Asante sana. Kwanza nimefurahi sana kuwa hapa Bungoma, lakini vile vile katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Hii safari ni ndefu, sio safari rahisi sana, na ilianza tangu siku nyingi. Sio kwamba imeanza juzi juzi tu. Kuna waandishi kama Wole Soyinka na kadhalika ambao wameongelea kuhusu umuhimu wa Afrika kuwa na lugha moja kuu ya kuwaunganisha. Kwa hiyo Ken Walibora ni kama anaendeleza mawazo ambayo yalishaanzishwa na wengine na lakini ameapa uhai hasa kwa kukisifia Kiswahili, kukitukuza Kiswahili, kuonyesha kwamba Kiswahili kinaweza kituunganishe sisi watu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile watu wa Afrika kwa jumla. Na hii safari imepata uhai mpya hivi karibuni, sio kwa SADC tu au nchi za kanda ya kusini mwa Afrika ambazo zimekikubali Kiswahili kama lugha rasmi, lugha ya kufanyia kazi, lakini hata umoja sio Jumuiya ya Afrika Mashariki Kiswahili kimekubalika hivyo, lakini vile vile Umoja wa Afrika Kiswahili kimekubalika na hata katika kiwango cha kimataifa UNESCO imekubali kwamba hiki Kiswahili kitumike na imetenga hata siku maalum ya kutumia hiki Kiswahili na kukisambaza hiki Kiswahili, kukitukuza Kiswahili tarehe 1 mwezi Julai. Kwa hiyo utaona kwamba hii safari hii ni ya Kiswahili na ni safari ambayo ilianza zamani, imepata mashiko mapya sasa hivi, imepata pumzi mpya kutokana na haya maendeleo ambayo tumeyaona katika kanda za Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika Mashariki, lakini vile vile katika bara zima la Afrika, hata kiulimwengu, kidunia nzima, kwa kupitia kwenye shirika ile la UNESCO. Changamoto ziko nyingi na kama tulivyoeleza hata katika muhadhara, suala la wingi lugha, kwamba tuna lugha zetu nyingi na kuna watu ambao haoni kwa nini nitumie Kiswahili, kwa nini nikienzi Kiswahili wakati nina lugha yangu. Kwa hiyo kuna maswala kama hayo. Kuna wengine ambao Kiswahili wanakiona kama ni lugha ya Kiislamu kwa mfano, ni Kiarabu, kimetoka ni Kiarabu, labda watoto wetu wakijifunza Kiswahili watakuwa wanafundishwa Uislamu, watakuwa wanafundishwa Uarabu na kadhalika. Kwa kuna swala la namna hiyo, lakini vile vile miongoni mwetu sisi swala la mikabala tulionayo kuhusu Kiswahili, swala la mikabala ambayo tunayo kuhusu lugha zingine. Kuna bado watu ambao wanaona kwamba Kiingereza ndio lugha, Kifaransa ndio lugha kwa Afrika, Kifaransa ndio lugha, Kireno ndio lugha. Lugha za wale waliotutawala bado zinaendelea kutukandamiza kiakili na kimtazamo kuhusu maisha yetu sisi wa Afrika, na hii itachukua muda mrefu kwa sababu wenyewe hawakubali kirahisi kwamba lugha zao zianze ziwe chini ya kuwe na Kiswahili alafu lugha zao. Kwa hiyo utakuta Waingereza wanatetea lugha yao ya Kiingereza, Wareno wanatetea lugha yao ya Kireno, Wafaransa hasa Wafaransa wanatetea sana lugha zao. Nadhani hivi karibuni mmeona jinsi ambavyo magharibi mwa Afrika kule kumekuwa na viongozi wapya ambao wanajitahidi sana kusema kwamba jamani, hiki Kifaransa sio lugha yetu, tukumbatie lugha zetu za Afrika, tukumbatie lugha hasa sasa lugha ambayo itaweza kutuunganisha nionavyo mimi na wanaonavyo watu wengi sana hata katika Umoja wa Afrika ni Kiswahili. Pamoja na vikwazo hivyo, lakini bado nadhani tutashinda. Na Ken Walibora tunamsherehekea Ken Walibora kwa sababu alikuwa na mtazamo huo kwamba Kiswahili ndicho ambacho kitatukomboa sisi wa Afrika ili tuwe na lugha moja, tuwe na ulimi mmoja, tuweze kutamka mambo kwa sauti moja kwa kutumia hiki Kiswahili.